Naam, asante sana mtazamaji na karibu sana hii leo tukiwa kwenye shughuli nzima ya kuhakikisha kwamba tumeweza kudistribute chakula ambacho tumeweza kupewa na Mama Safi. Hii leo moja kwa moja pale kuna watu wanne ambao watakuwa wananufaika moja kwa moja pale, tutakuwa tunasema nao. Kwa hivyo karibu sana ndio uweze kujua ni kina nani ambao wameweza kufaidika, na tafadhali kama uko pale na kuna mtu ambaye unajua kwamba angependa anahitaji usaidizi, tafadhali be your brother's keeper, tusaidiane especially mwezi huu mtukufu Ramadhan na wale ambao wamefunga pia Wakristo pale moja kwa moja, sababu kuna watu wengi katika jamii ambao wanahitaji usaidizi moja kwa moja pale. Kwa hivyo karibia sana tuweze kusikia na kuweza kupeana chakula hichi moja kwa moja pale.
Kwa majina naitwa Abdiaziz Dika Muhammad. Nilikuwa mwendeshaji wa bodaboda, nikiwa naendesha bike nikagonjeka. Nililala hapa General. Niko sasa mwaka moja tangu nigonjeke. Nilishikwa na TB meningitis. Nilikosa fahamu yote hadi hata sikuweza kujua hata bibi yangu. At least alhamdulillah, ile fama imenirudia saa hii, at least najua kila mtu. Nimemeza dawa saa hii, at least alhamdulillah nimemaliza. Sasa niko kutumia dawa ya calcium na ya nafs na niko kuelekea na therapy. At least alhamdulillah nimepata nafuu, siko kama zamani. Nashukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuniwezesha kunifikisha hapa. Alhamdulillah, nashukuru pia Mama Safi, at least amenikumbuka. Allah mjaze khairi, ameniletea chakula alhamdulillah. Mahali chakula imetoka, Mungu amjazie zaidi na zaidi.
Salamu alaikum, mimi naitwa Mama Milgolot kutoka Bulapesa. Leo tuko kwa Tulroba, niko hapa, nimekuja, nimetumwa tuwatembelee tukiwa na mambo hii yote ikifuatiliwa na Mama Safi Farah. Sasa Safi Farah alituma na magrupu ile wale walituma tusaidie watu kama hawa, na ninaongea juu ya Abdiaziz. Abdiaziz si kama wengine. Ningependa Abdiaziz asaidike, na kama hata serikali wangenisikia, Abdiaziz leo anafaa kusaidia, ako na watoto kidogo na group Mama Safi leo nakuambia Abdiaziz hali yake naona Mungu amemsaidia alhamdulillah, lakini ningependa group kama ni kusaidia Abdiaziz asaidike, na ninamwambia Abdiaziz anashukuru Allah alhamdulillah, nimekuja kutembea, wallahi nimesikia mbaya na mimi mwenyewe nikiwa Mama Milgo, nikiwa Mama Community bado tutatembea na Abdiaziz anafaa kusaidiwa.
Jina yangu naitwa Asili Abdi, na mimi nimekuwa mgonjwa mbeleni ni mwili, sasa imerudia mguu.
Huwa mimi ni mtu wa kibarua tu ya kuvua, hata kibarua sasa siendagi. Nimerudi mahali moja, nakaa ndani ya nyumba. Ana niko na kijana mgonjwa anazimia zimia, hata huyo naye anatumiaga dawa Nutro na Fenbebiton. Hiyo mwenyewe hata jana mwenyewe alikosa, ameumia. Hata mama Mrigo mwenyewe wameona. Sasa kuna chakula wameniletea, nimeshukuru kupata hiyo. Mama Mirgo mwenyewe wamefika mpaka kwangu, wakaona venye niko. Nimeshukuru sana kupata hiyo chakula, sikuwa naye. Nashukuru Mama Safi, Mama Safi Group, nakushukuru sana sana. Mungu akuwekea umri mrefu. Mungu akupatie janna.
Hao tumekuja kutembea kwa mama hao, mashallah, mama yetu gonjeka, aligonjeka sana, alienda Kerwa, alienda hospitali yote. Leo tumemletea chakula kidogo yake ya kufurahisha, ajifurahisha naye. Mama hao ako sawa sasa, alhamdulillah, tunampenda. Leo tumekuja kutembea kwake na group Safi Group Farah, chakula tumefikisha kama group. Ule mama alikuwa anajua naye ni mama yetu ni huyu.
Naitwa Rehema Mokira kutoka hapa Isiolo. Shida yangu ni ugonjwa. Mimi sikukuwa najua kama hata nimekuwa mgonjwa, nimeanguka mbele ya msikiti ile kubwa hapo town, nikiwa naenda kupima hiyo mchele na kuambia mi sijajua kama nimeangua ama kuko namna gani. Sasa ile watu yote wameniona wakiwa nje na ni asubuhi haijafika hata saa 2, wote wananijua. Wakakuja wakanichukua wakanipeleka hospitali hapo iko hapo kwa msikiti hapo, nikapelekwa hapo. Huyo mtu akasema watu yangu waitwe. Ule mzee mmoja alikuja kutafuta watu hapa, akasema namjua, namjua, ni bibi ya Mwangi, ni bibi ya Mwangi. Mzee Mturkana akakuja hapa akakuta mamangu, kukuta mamangu akamuonesha mahali hiyo msichana yangu huyo anapika ako. Basi huyo msichana naye akaita kijana ule mkubwa kuliko yeye, ndio wakakuja huko na daktari wale wa hapo wa furaha hapo kwa msikiti kubwa, wote wakanipeleka General. Kupelekwa General, kesho yake nikasikia nikapelekwa Meru. Kupelekwa Meru, daktari hawa wakasema hapana, ndio nikapelekwa Kenyatta.